Lakini pia katika kikao hiki mara baada ya kumaliza, tutatoa pongezi lakini pia kukabidhi kadi za pikipiki kwa kikundi cha vijana cha BODABODA cha Solwa. Kikundi hiki ni kati ya vile vikundi ambavyo halmashauri imeviwezesha, lakini chenyewe kiliweza kununua pikipiki kikarudisha mkopo na kimepata tena mkopo mwingine. Kwa hiyo kutokana na kufanya kwao vizuri hivyo, kwa hiyo tunasema leo tutakabidhi hizi hati mbele ya umma, lakini pia na pongezi kwao na pongezi kwa mheshimiwa diwani wao kwa kuwasimamia vizuri katika kurejesha marejesho.
Jina langu naitwa Gervas Leonard Kankutebe, nimekuja hapa kwa niaba ya mwenyekiti. Mimi ni mlezi wa kikundi cha BODABODA Solwa. Cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba kwanza tunawapongeza sana. Mimi kama nilivyosema kwamba mimi ni mlezi wa kikundi hiki tangia bado hakijaomba mkopo, tumeweza kufanikisha kama unavyooniona hivi. Mimi ndio mwanzilishi wa kikundi, naweza nikajivunia uanzilishi wangu. Vijana wamenisikia na mpaka wamefikia hatua hii. Sasa hivi nimekaa kama mlezi, nimetumwa leo na mwenyekiti ambapo tumewasimamia vyema. Tulianza na wakaomba mkopo wa shilingi milioni 10,250,000, wakarudisha riba ya milioni 1 na kama shilingi elfu ishirini na kitu, ikawa ni jumla ya milioni 11,275,000 wakarudisha, ambapo walipewa milioni 10,250,000. Basi baada ya kumaliza hili ilikuwa ni kwa mwaka mmoja, wakaomba tena mkopo mwingine, wakaomba wapewe pikipiki 15, basi wakapewa mkopo wa milioni 26, wamefanikisha kununua pikipiki 11 ambazo walipewa kufanya marejesho kwa miaka miwili ambapo ni sawa na miezi 24, na kweli wamefanya hilo, wamemaliza, wamefanikiwa, na sisi tukiwa tunawasimamia kwa uangalizi mzuri kabisa. Wamefuata masharti yote, wamehitimisha kweli, wamemaliza. Na leo hii kama unavyowaona vijana wamekuja hapa, nimefika nao kwa ajili ya kuchukua kadi zao za pikipiki. Kwa kweli tunapongeza sana viongozi wa serikali kwa kuwapa msaada hawa vijana, na tunaomba tena wazidi kuwajalia ili kusudi watengeze maisha yao, kwa sababu sasa hivi wengine walikuwa wanaendesha pikipiki za mabosi, wanalipa kwa kila siku labda mwingine shilingi 8,000, mwingine shilingi 7,000, lakini sasa hivi asilimia kubwa wameshapata pikipiki kila BODABODA. Vijana hawa unaona hivi wengine hawakuweza kufika, lakini wengine wamejenga, wengine wanaendelea kujenga, lakini kupitia hizi hizi pikipiki. Na uzuri kabisa hakuna BODABODA ambaye labda amepata tatizo lolote mpaka sasa hivi kwamba labda alipata ajali. Vijana wako safi, tunawasimamia kwamba kaeni na uendeshaji mzuri kulinda afya zenu. Kwa hiyo hilo kiongozi, kwa kweli mimi nashukuru sana, nawapongeza sana viongozi, nazidi kuwaombea hao vijana wapate mkopo hata zaidi ya hapo tena, kwa vile kama alivyosema katibu wao kwamba wanaomba zaidi, kwa sababu vijana wapo wengi na wengine wameingia baada ya kuona. Wakati tunaanzisha wengine walizarau zarau.
Kwa jina naitwa Patrick Victor Katwale, ni katibu wa kikundi cha BODABODA Solwa. Cha kwanza tunashukuru kwa kutusaidia kupata mkopo wa pikipiki 10 na kikundi kikaweza kununua pikipiki moja, jumla ni pikipiki 11. Na bado pia tuna changamoto ya kupata pikipiki, tunaomba tena tukituma maombi ya mkopo tupokelewe. Mwanzoni tulikuwa na hali ya kawaida, watu wakawa na pikipiki, tulikuwa tuna pikipiki za mabosi wetu, nalipa kwa 7,000 kwa siku, lakini kwa sasa kila mtu ana pikipiki yake. Mtu amenunua kiwanja, wengine wamejenga, wengine wamenunua pikipiki wanazo mbili. Kwa kweli tunashukuru hii halmashauri yetu ya wilaya ya Shinyanga vijijini.
Mlipata mkopo kiasi gani?
Milioni 26.
Deni.
Tumelipa deni kwa miezi 24.
Kwa jina naitwa Shabani Hassani Ikombe. Mimi ni mhasibu wa BODABODA Solwa. Yaani nazungumzaje, tumeshukuru sana halmashauri ya Shinyanga kwa kutusaidia kwa kuwa kwenye kazi yetu kuna changamoto nyingi ambazo siku zingine zinajitokeza, napeleka hela kiasi mlichopata, lakini nawezesha tu kwa mwezi mlivyopanga. Tunaishukuru sana halmashauri yetu ya Shinyanga vijijini. Kabla hatujapata mkopo wa pikipiki hizi za serikali, tulikuwa tunapewa na mabosi. Bosi yeyote mkielewana anakupa, unakuwa unarejesha kwa siku 7,000.
Lakini sasa
Lakini sasa tunaishukuru halmashauri yetu imetuwezesha tukapata mkopo wa pikipiki, tulipewa milioni 26, Kaenda kununua pikipiki 10, afu kikundi chetu tunacho kikaongezeka pikipiki moja kikawa 11.